Mambo vipi mtazamaji Global TV Online, it's another beautiful day kama kawa. Leo tuko na exclusive interview na moja kati ya young CEO Bongo Tanzania, moja kati ya wasanii ambao every day wameendelea kufanya wonders katika game yao. Young Dar es Salaam mpaka rap off, kuna kile kicheko ananipa hiki hapa. Ndio sana. Karibu sana, uenjoy, lakini vile vile kuna chochote ambacho utajifunza katika hivi ambavyo tutakusogezea kupitia Global TV Online. Niko na Young D, Young Dar es Salaam. Mimi naitwa Steve George. Mambo ni aje bro?
Bana, poa sana ise.
How do you feel to be a CEO? Yani leo tumekukuta ndani ya Dream City my man.
Ndio tunaanza ni kwamba, I mean, lengo sio hiyo title, lengo ni kufanya mambo ambayo yata reflect kwenye hiyo title. So bado najifunza mambo mengi sana kuhusu kurun kampuni. Mi unajua wengine hatukubahatika kusomea haya mambo, so niko na timu ambayo inanisaidia kuweka sawa pale ambapo sipajui. So niko kwenye process ya kujifunza na kuhakikisha niko bora zaidi ya vile nilivyokuwa mwanzo. Yeah.
I hope ilikuwa ni dream ya wewe kuwa na kitu kama hiki. Changamoto gani ambazo inawezekana kinamna moja ama nyingine utaweza kuzisahau katika kufanikisha hili lengo, hata hatua hii ambayo umefika kidogo?
Changamoto ni nyingi kwa sababu hatukuanza hapa tulipo, hatukuwa katika situation yoyote ya kuweza kufikiria hata kitu kama hiki. So unaweza ukaona kabisa kwamba haikuwa rahisi kwa sababu watu wengi ambao tulikuwa tunafanya nao kazi hawakuwa katika mazingira ya kutuacha sisi kuwa hata hapa tulipo sasa hivi. So ilibidi kutumia juhudi binafsi na imani kwa watu kadhaa wachache ambao unawaamini unaweza kufanya nao kazi kuhakikisha lengo linatimia. So Mungu ni mwema na imekuwa.
Congratulations, umefanya moja kati ya album kali sana, au sio? Nyanguva imeenda na imefanya vizuri. What the feedback?
Kama ulivyosema, ni nzuri, imeenda imefanya vizuri kwa nafasi ambayo mimi nilikuwa nahitaji, kwa sababu ndio ilikuwa album yangu ya kwanza official nikiwa mimi na share nyingi, na imefanyika chini ya mwamvuli wa Dream City ambayo iko Marekani, lakini ilikuwa ni project yetu ya mwisho kabla hajaingia sasa kwenye hii shift ya kuwa this independent. Yeah.
Kuna baadhi ya ngoma ambazo bado hujaachia video, lakini tumeona una Brano Flavor Braza.
Yeah.
Kuna matarajio ya kuendelea kuachia videos kutoka kwenye ile album?
Nikiwa watu wakiinsist sana, lakini kibiashara ile ni album ambayo mimi nimeshaiuza, ishafanya yake, so ni kwa ajili labda ya love for the game, unajua nasema, lakini kibiashara itabidi nihusishe team na uongozi kwa pamoja tujue tunafanyaje kuhusu hizo tracks zilizobaki, lakini mziki haufi, mziki mzuri unaishi milele, so you never know.
Tumeona msanii mkubwa kama Diamond ameachia EP na vile vile amefanya uzinduzi wa EP yake katika ukubwa sana, au sio? Wewe umeachia album na by the way umeachia tena track, na ukizingatia pia kuna moja kati ya kauli zake alishazungumza kwamba wako wasanii wameachia album hapa katikati alafu wanakuja wanaachia tena ngoma bila kupromote album zao. Hii kwako imekaje?
Yaani kivipi?
Yaani kuachia album then katika ukubwa wa Young Dar es Salaam unakuja unaachia tena track, lakini vile vile album bado watu wanatamani kuendelea kuona unaipromote zaidi.
Unajua kuna tofauti ya kupromote kitu na kitu kuwa kwenye maisha ya watu ya kila siku. Sababu mimi nafanyaga promo, unajua kila mtu ana aina yake ya aina ya kufanya biashara, so kila mtu ina namna ambavyo ina work kwake. Kwangu mimi hapa nimeachia album kwa sababu watu wangu niliamini wana kiu ya kusikiza muziki wangu back to back, wamekuwa hawasikilizi sana kazi zangu. Na mimi ni msanii ambaye sitoi nyimbo sana kila mwisho wa mwezi. Mimi ni msanii natoa nyimbo ambazo nikizitoa zinakuwepo pale kwenye rotation kwa muda mrefu. So hadi sasa hivi mimi nina mashabiki wangu ambao wananipenda kwa nyimbo zangu za nyuma, sijui Hujali, sijui Gari Yangu, sijui na nyimbo ambazo zinaishi muda mrefu hadi sasa hivi. So inamaanisha hati album nimetoa EP, nikatoa album, nimekata kiu ya watu wangu ambao walikuwa wanategemea kusikiza sana mimi kwenye new release, lakini walikuwa hawapati hiyo nafasi. Lakini kwa kutoa hizo kazi, hizi nyimbo zote ziko sasa hivi mtaani na watu wanazisikiza. As we speaking sasa hivi nyimbo zangu ukisafiri nchi nzima Tanzania utakutana na nyimbo either kutoka kwenye EP, kutoka kwenye album, watu wanazipenda.
So ni nyimbo ambazo nimewapa watu wanazisikiliza kila siku. Ni nyimbo ambazo ni timeless, yani nyimbo ambazo haziwezi zikaisha leo, sio bubblegum type of music, ni nyimbo ambazo zipo hapo sana. So lengo lilikuwa ni e-market ambayo nilikuwa nimeiacha sana, ambayo ndio imenifanya mimi kuwa Young D. Then from then ndo nafikiria sasa kwenda kwenye mipaka mingine. Ndio maana umeona hata mwaka ulivyoanza tu 2022, video ya kwanza iliyotoka haijatoka kwenye ile album, tumeingia kwenye new movement kwa sababu tayari tuna kampuni, tuna Dream City ambayo lengo sio kuwa Young D tu, kwa kuna new talent zitatoka hapo, producers wapya watatoka hapo. So with that lazima nihakikishe natengeneza hiyo vision na hiyo platform ya hayo yote ambayo mimi nayafikiria ku fall in line. So meaning sikuona sababu ya kuendelea kuhubiri biashara ambayo nimeshaiuza na ishakamilika. So either from kile ambacho naendelea kukifanya, kwa sababu sijaishiwa bado, kazi ziko nyingi, nimeamua ku move forward.
Yeah. Alright, congratulations by the way, nimekuona kwenye Hip Hop Weekly Magazine.
Yeah.
How it feels kuwa pale na kuna faida yoyote ambayo kimuziki kwa namna moja ama nyingine kwa Young Dar es Salaam through that?
Yeah, I mean, as we speaking sasa hivi kuna baadhi ya vitu ambavyo unaweza usivione sasa hivi moja kwa moja, lakini kuna sehemu mimi sasa hivi tayari nikifika sijitambulishi sana. So yeah, naweza kusema imesaidia.
Young D, tulikuona pia umetokea kwenye movie ya Bongo Hoods, au sio? Tumeona rappers wengi sana wameshafanya vitu kama hivyo way back, wakina Tupac na watu wengine. Ni kitu ambacho kilikuwa ndani yako kufanya movies na watu wakutarajie pia kwenye mwendelezo wa movie nyingine, labda kuna calls zimeshaita, tumeona tamthilia zinafanya vizuri Bongo.
Unajua mi kuigiza kwangu I don't, sioni kama ni kazi kubwa sana, ni kitu ambacho naona kiko ndani ya uwezo wangu. So mimi siko ndani ya box, naweza nikafanya kitu chochote kwa sababu I'm such an open minded kind of person. So with that naamini naweza nikafanya kitu chochote. Naweza hata nikachukua kazi yako kesho ukanikuta natangaza. Yeah.
Amazing. Turudi kwenye track yako mpya ya BLAZAA. Game ya hip hop imekuwa ikikosa sana vitu kama hivyo, kusikia baadhi ya lines ambazo zina ukakasi ndani yake.
Siseme tu ukweli, sio tunakosa line, watu wanakuwa sio kweli kwa sababu I mean, nadhani ni mara kwanza nita address hichi kitu kwa sababu I mean, mimi hapa nadhani ni mmoja wa wasanii ambao wa rap hip hop wamechanwa sana na wasanii wenzangu, especially wa hii and like ile pia ile wao watu ambao tuna age. So na mara nyingi wakikuwa wakinitaja mimi sijai kuwa na respond kwa sababu huwa naamini kwamba nikiingia studio mimi, kazi inayonifanya mimi niingie studio ni kuhakikisha kwamba namfanya mtu ambaye anapitia siku mbaya, anapitia changamoto kwenye maisha yake, nifanye mziki ambao utamcheer, atajisikia positive, atajisikia kwamba uff, nimetoka kwenye maisha sana, nasikiza mziki na sawa matatizo. Lakini sasa nimeshasikia sana washikaji wanaletea matatizo kwenye mziki wao, yani wanaingia studio afu lakini hawanyoshi maelezo, wanakuwa wanazunguka zunguka, atakuita sijui kapaka sijui kanini. So I was like, okay, sasa hivi tuna studio Dream City, tuna producer mkali, tuna time. Kipindi hicho mimi siwezi kupoteza time yangu niende studio naenda kumfuata Mr. Tita, najua yuko busy ana foleni ya wasanii kibao, niweze kutengeneza this nyimbo nimtaje mtu, yani da, huo muda bora nifanye haya ambayo nayafanya kila siku. So nilivyo pata beat Dream City hapa, nikasema okay, now niko na muda, niko na time, naweza nika shut down session zote nikafanya kitu nachotaka kukifanya. I was like okay, ngoja nimalizane na hawa watu. Na mimi sikutaka kufanya mafumbo mafumbo sana, mimi nikataja majina kabisa ili nimalizane nao, so kama tuje tunazika au tunasafirisha.
Mmesikia RIP inaweza ika stand for retire if possible, RIP. Umeona, lakini when it's come to Stamina umesema alale salama, kitu kama hicho. Why yeye imekuwa tofauti?
Mimi Stamina simkubali na sijai kumkubali from siku niligundua ni mtu aina gani. So I mean, yani nilichosema ndo hicho hicho. Yeah.
Ni moja kati ya rappers ambao mshaikuwa kwenye kundi moja na mmefanya harakati. Nini kilitokea hapo katikati?
No, hamna kilichotokea, ni kwamba tu nilikosea. Unajua binadamu nao wanaposeaga, unajua.
So ni mdogo ambaye nilizani, oh, si dogo, sikute dingi kanizidi miaka mingi sana. Sijui ni mwe kwenye kundi gani, sijui kijana au mzee, lakini anyway ni kwamba ni mtu ambaye nilivyomsikia mara ya kwanza, kwa sababu nilikuwa mimi tayari nafahamika, yeye alikuwa bado hajakuwa ana hicho kitu, lakini nilivyomsikia niliona na kitu ambacho nilipenda watu wengine wakisikia kama mimi ambavyo nilikisikia. So ukifanya research hata ile kundi letu tulivyokuwa, ukinifuatilia mimi ni mtu ambaye na impact kwenye mziki wake, hata kama hataki kukubali. Na impact kwenye mziki wa Country Boy for some reason. Lakini Country Boy ni mtu ambaye hadi leo hii namuappreciate na nampenda na namkubali sana, kwa sababu Country Boy, ukiangalia hata Country Boy nyuma yake Country Boy ameleta madogo wengine, unajua. Hadi sasa hivi Country Boy maisha yake acha mambo ya mziki, ana recruit watu wengine, wasanii wapya. Kuna kina Young Lunya, kuna wengine hata bado hawajatoka, lakini ni zao la Country Boy na ile love ile. So namaanisha kwamba ana influence. Sio, unaelewa? Sio msanii ambaye anapita kama upepo tu. Unajua, au sio msanii ambaye labda anategemea mtu fulani ndio awe Country Boy. So yeye mwenye Country Boy anaweza akasimama. Ndio maana unamuona Country Boy leo yupo hapo. Na kuna machali kama kina Young Lunya wanakuja, na Young Lunya naye ana madogo wengine ambao naye nyuma yake hapo sasa hivi naye anaweza akaja kwa support. Lakini Stamina sijui nani anaweza kumzalisha, sijui hata nani kamuinspire, sijui hata kama yani yeye mwenyewe anamhitaji Roma, anamhitaji Young D, Country Boy, Mtu Che, sijui nani ni ile mtu ambaye anadana. So with that siwezi ku miss, I swear to God, naomba radhi sana kwa mashabiki wa huyo mshikaji. Yani nitawakosea na sitaacha kukosea kwa sababu personally mimi simkubali, na kila mtu ana haki ya kukubali kitu anachokikubali, sio? Mimi simkubali na yani hata zamani nilikuwa namchekea ile kama wazungu nikikutana nao kwenye lift ile. Sasa hivi
Wakazi.
yani sina, yani
Yeah. Noma sana. So I hope itakuwa imeishia kwenye ngoma ya Brothers.
bro, na kazi nyingi kwanza za kutoa hapa sasa hivi, yani nani ambazo mpaka tunajiuliza ipi itangulie. Yani hii brother ilitoka kwa sababu ilikuwa ni kazi ya kwanza ambayo tulikuwa tunataka tunafanya sound check, yani tuna test mitambo, unajua ile bwana, vipi itakuwa vipi hii Dream City, unajua yeye inakuaje sound yetu tu. So yeah. Lakini yani sio kwamba eti ndo nime, yani ndio kwamba ndo biashara yangu hapo ilipo. Hapana man, tuna mambo mengi ya kufanya sasa hivi. Yani mengi sana kufanya, na namshukuru Mungu kwamba kuna watu wengi kwanza hata hawakuwa wanategemea tutafanya hichi tunachokifanya sasa hivi, lakini wanaona kabisa kwamba Mungu sio Juma, unajua, so mambo yote yanawezekana.
Kabisa. Umefanya game kwa muda kidogo na impact kubwa ambayo umeiweka kwenye mziki wako, na imani una uwezo wa kutoa neno kuhusiana na hili, kwa sababu tumeona watu wengi sana wamezungumza kuhusiana na hii issue. So as long as leo tuko hapa kwenye exclusive na natamani kusikia maoni yako kuhusiana na msemaji wenu wa shirikisho la mziki Tanzania.
Mimi sio msemaji wake huyu jamaa na wala sio msemaji wa muziki wa Tanzania, lakini naweza nikasema kuhusu mimi personally, hii swala lote lina ukakasi na ningependa kwa watoto waliofikia sasa hivi, kwa sababu kabla sijaongea hapa, jamii pia nipo kwenye umoja wa wasanii wa Bongo Flava na naamini kwa sababu mimi muziki wa Bongo Flava umenilea, so siwezi nikaongea kitu ambacho sasa hivi nikikiongea kinaweza kikaa kijatoa jibu kamili, especially kwenye point hii issue iko serious sana. Siwezi nikatoa majibu nusu nusu. So naomba pale ambapo nitakuwa na neno ambalo litaendana na unajua naweza nikaongea vitu vikamkwaza mtu, unajua. Naogopa sana kutoa neno makali labda ambayo yanaweza yakaonyesha kwamba so najaribu kuiacha issue iflow kwa sababu naamini sasa hivi, hadi sasa hivi as we speak, nahisi tuko salama kwa sababu BASATA tayari imeshaingilia kati, na kama walezi wetu ambao wanatusimamia sisi wameamua kutupa muda wa kuyaweka mambo sawa. Naona kama mimi sasa hivi nikitia neno naweza nikaspark some new ambacho unnecessary. So ili tuliache kwa BASATA sasa hivi, naamini watakuja na kitu positive ambacho majority ya wasanii wote tunakitaka, kwa sababu wasanii wote lengo letu ni moja, na tunataka kitu kizuri. Na Steve sio mtu mbaya, ni mtu mzuri sana, lakini tu kuna baadhi ya vitu ambavyo when it comes kwenye tasnia yetu sisi tunahitaji tusimbebesha mambo ambayo yataenda kutengeneza Utatengeneza mazingira hata ya watu kuchukulia vitu personal na kuanza kumchukia au vitu kama hivyo. So ningependa kila mtu yani tusifike kwenye point ikageuka ikawa kama ni vita ya mambo ambayo hata hatukuwa tunayahitaji sasa hivi. Kwenye muziki wetu tuna changamoto nyingi sana. Hatuhitaji kuanzisha vita sijui na msemaji ambaye hata hicho kitu hakiwapo kwenye akili ya wasanii wote labda 3 2 years ago. So naomba tu ya mambo yabaki kwenye level yake kwa muda huu, then huko najua yatapata majibu mazuri zaidi. Mi kama mimi naamini kwenye Baraza la Sanaa, naamini katika jamhuri ya serikali yetu na rais wetu Mama Samia, naamini ni serikali sikivu. So mtu yeyote anayeongea ana mkereketwa ana haki ya kusikika. So kama sisi tumekereketwa na tuna kitu ambacho tunataka tusikilizwe, naamini tuna serikali ambayo itatusikiliza. So eventually haya mambo yote yata fall in line na tutarudi katika situation yetu.
So far unazizungumziaje tuzo za muziki Tanzania ambazo zilikuwepo kwa kipindi kirefu, hazipo, zimerudi tena?
Positive, I mean, kama ulivyosema hazikuwepo na kwa muda mrefu zimefanya watu wengi walikuwa wanafanya mziki kama hawajui pa kujishikiza. I mean, nasema naunga mkono kwa sababu sio kwamba mi nipo ndio maana naunga mkono, sipo, lakini pia kwanza tu ile initiative ya kwamba hichi kitu kirudi inaonyesha kabisa kwamba mimi nimejifunza kuwa mtu wa kushukuru kuliko kulaumu. So niko more grateful kwa sababu wamerudisha. So haya matatizo mengine mengine ambayo yapo, naamini eventually yatatatuliwa kwa sababu hakuna kitu kinaanza kiko perfect. Hizi tuzo za Grammys na almost miaka karibu 60 or something, lakini bado hadi leo kuna watu wanajitoa, watu wanalalamikia hizo tuzo hizo za Grammy, lakini ndio tuzo kubwa duniani. So huwezi ukakataa the fact kwamba ni tuzo zilizopotea miaka 5 ndo zimerudi, let's say ndo zimeanza mwanzo. So huwezi kutegemea zikawa 100% ziko sawa, lakini kwa sababu wanasikiliza, wanaona watu wanalalamikia sehemu gani, naamini as we go kutakuwa kuna improvement.
Who are you proud of kwa hii new generation kuwekwa kwenye tuzo za Tanzania Music Award?
Wote kusema ukweli, kwa sababu nimekaa, I mean, kwa mfano kama Young Lunya nimekaa naye, nimesikiza nyimbo zake, yuko so talented, ana vitu vikali vingi, watu wanabidi wampe sikio wasikike. Kuna Rapture, Rapture naye ni mkali, ana vitu vingi sana. Wako njaa. I mean, kuna rapper mwingine hivyo mule? Mi hao ndo I'm so proud of them, wachache. Labda Moni yupo
Moni hajawekwa.
Country,
Country hayupo.
basi hakikisha unampigia kura Young Lunya na Rapture kwenye, yeah, I already know.
That's very powerful. Tumalizie Dream City kwa mwaka huu na miaka ijayo, plani ni nini?
Bwana, plans ziko nyingi sana. Mengine nitakupa MD AB Nation atakwambia, lakini plan kwanza hatupendagi kuzizungumza kwa sababu ni kama unatoa siri ya kambi, lakini mambo ni mengi sana na niko excited sometimes nikifikiria hata zile vitu ambavyo tunafikiria kuvifanya, inanifanya napata sababu ya kuamka asubuhi na kukimbilia hiyo ndoto, kwa sababu kama nilivyosema mwanzo, lengo la Dream City sio Young D tu. Ingekuwa Young D tu tungekuwa tunafanya kazi vile vile tulivyokuwa tunafanya siku zote, lakini kwa sababu lengo sio Young D tu, inamaanisha ni kuhakikisha ndoto ya watu wengi zinakuwa true. So like Dream City ni pale ambapo ndoto zako ulizokuwa unaziota, maisha uliokuwa unataka kuyaishi, unapoanza kuyaishi, ndio pale Dream City imefanikiwa. So from me kuishi sasa hivi kwenye uongozi ambao na access nao, naweza nikafanya, naweza nikaa ni responsible na sehemu kubwa ya maamuzi yanayofanyika kwenye Dream City. Hiyo inanifanya mimi niamini kama nimeachieve, kwa sababu kwa miaka mingi toka nimeanza muziki wangu sikuwa katika hii situation. So that's number one. Then from that inanifanya nakuwa, I mean, hata jinsi ninavyofikiria nafikiria tofauti na mwanzo, kwa sababu sifikirii kwa udogo tu kwamba eti ninategemea nimwachie mtu fulani maamuzi afanye. Kwa hiyo mimi naweza nika relax, no, nikifeli mimi ndio inarudi pia kwangu, nimeshindwa, na nikifaulu itarudi kwetu. So meaning inanifanya ni push even harder. So hiyo ni faida ya au ni achievement ya Dream City so far, kwa sababu hadi sasa hivi tumesha, siwezi kusema tumesha secure specific deal ngapi, lakini inatia moyo.
Young D, mimi nimefurahi sana kupiga story na wewe. It's been a good time, lakini nilikuwa nataka tumalize kidogo, au sio?
As long as mimi ni mwandishi na story zipo, inabidi nikuulize, au sio bana eh? Huyu mtoto bana kwa shemeji yangu. Sasa nimepata hizi story nikasema, man, it's like serious. Young D nitamuuliza. Ni kweli shemeji yetu ameenda kufanya surgery?
Shemeji gani?
Helen.
Sasa acha mambo ya wanawake hayo. Mambo ya wanawake ya nini tena kwenye interview za kiume?
Ni kitu ambacho kinakuhusu, unaweka kwenye mitandao ujue.
Lakini ni mambo ya wanawake, mambo ya wanawake wanapiga story na wanawake ukiwa wanasukana sukana kule.
Nasikia wewe ndo umetoa dosa.
Wewe sasa inakuhusu nini? Wewe unataka ya nini mambo ya surgery za wanawake? Una discuss surgery za wanawake kwenye TV kubwa kama hii Global, man. Come on, man. Tupige story za kiume. Nyanguva, BLAZAA, eh? But
Lakini unasema kwamba ameenda kubadilisha muonekano na inawezekana labda kuna hela fulani umetoa.
hapana, yule ni mrembo, amebarikiwa toka kwenye tumbo la mama yake. Yaani sio kwamba ana kitu chochote ambacho anatakiwa kukitoa wala kukibadilisha. So other than that ni mambo ya wanawake tu wenyewe ambayo anaweza akakuelezea yeye vizuri zaidi. Mimi siwezi nikamsemea yeye kuhusu masuala yake ya wanawake kwa sababu mimi hata pia huwa siingiagi sana details kwenye mambo yake ya wanawake. Hayo ni mambo ambayo namwachaga yeye aongee na wanawake, mimi napewaga tu taarifa.
Lakini ni kitu ambacho unapenda muonekano wa mtoto akae katika umbo fulani, Nicki Minaj fulani hivi, Megan Thee Stallion.
Yaani maana yake nini?
Abadilishe shape, awe na shape fulani.
Hajabadilisha shape, hamna kitu cha badilisha.
Helen mimi namjua unajua kuanzia Arusha unajua.
Kwa hiyo mara kabadilika nini sasa?
Shape naona kama kiuno kimekuwa kidogo alafu juu, yani kuna namna.
Hamna, itakuwa macho yako mabovu hayo maana siku ukimwangalia tena.
Young D, thank you for your time, my brother.
I know.
I really appreciate. Bana, thank for your time kwa kutazama Global TV Online. Exclusive interviews zitakuwa zinakudondokea every day. Hii ni ya kwanza, tuna Young Dar es Salaam, nyingine zinakuja. Mimi naitwa Steve George. Nyuma ya kamera amesimama mtu mzima Mo Teru. Thank for watching. Pow.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV.